Na taarifa hiyo kuhusiana na sekta ya elimu. Kwingineko ni kwamba aliyekuwa jaji mkuu ambaye sasa anatazamiwa kuwania urais David Maraga ameeleza kuwa katika uongozi wake atafanya kazi tu na viongozi wasio na historia ya ufisadi. Maraga alisema kuwa hatua hiyo ni ya kuokoa rasilimali za taifa zilizopotea mikononi mwa wasiokuwa waaminifu serikalini. Aidha, aliongeza kuwa vita dhidi ya ufisadi ni miongoni mwa ajenda kuu za serikali yake, huku akisisitiza kuwa Kenya inaweza kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo endapo mali ya umma itasimamiwa kwa uwazi na uwajibikaji.
Nitaangalia mambo ya ufisadi. Corruption imeangamiza hii nchi yetu, na tusipochunga itaangamiza hii nchi yetu kabisa. Hiyo nitaangalia and I will face corruption head on. Trust me, I will face it head on. Na mwishowe nataka kuhakikishia Wakenya hivi, tafadhali muniamini na mali yenu, sitawaibia, sitakubali familia yangu iibe kutoka kwa serikali, sitakubali marafiki zangu waibe mali ya serikali, sitakubali wala ambao tutafanya kazi na wao waibe mali ya serikali. Pesa na mali ya serikali ichungwe, itumike kwa njia ile ambayo inatakikana. Hiyo nitawahakikishia tutafanya hivyo. Mungu awabariki sana, tuendelee 2027, nipe mkono na waahidi I will give you servant leadership.